Baada ya kutazama hii video utapata mbinu ya kutumia Google Veo 3 for free kabisa na ukaanza kutengeneza video za AI na kuanza kufanikiwa mitandao, kukuza akaunti zako. Video unazoziona kama hizi hapa nimetengeneza kwa kupitia hii trick na kuonyesha, na ni bure kabisa, hutahitaji kulipia hata shilingi 100. Cha muhimu ni kuangalia hii video mwanzo mpaka mwisho, na kingine usisahau kusubscribe pia. Please tafadhali angalia, maana usije ukaniuliza tena nisije nikashindwa kujibu. Okay, utaingia katika browser yako uta search Opera AI kama hivi utajisajili. Baada ya kujisajili Opera AI, hii Opera utajisajili kama hivi, continue, utaklik continue hapa, alafu tena ukiklik continue itakuja kama hivi, utakutana na hii message ya Opera is not available in your country. Sasa namna gani ya kusolve hivi? Itabidi utumie VPN, lakini pia unaweza ukatumia simu, lakini mimi nimeona bora nitumie PC ili kila mtu aweze kuona kwa ufasaha sana. So utaklik VPN na VPN ya kesho unachagua server ya USA ndio itakuja kukubali. So then hapo uta refresh. Ukirefresh itakuja Opera kama hii. Hii ni application, hii ni website ya kutengeneza application. So tunatengeneza application ambayo ina mfano wa Google Veo 3. Sasa ikija sehemu kama hii kuna prompt itabidi uweke. Utaklik sehemu hii ya create new. Ukishabonyeza sehemu ya create new hapa, kuna prompt itasubiri hapa load, then hapa let's build your app, wanakwambia wakutengenezea application yako. Kwa hiyo itabidi uweke prompt, na nitakupa prompt hii hapa ya kuweka ambayo uta download chini ya description ya hapo. Prompt yenyewe ya kuweka ni hii hapa, then unaweza ukafuta ile neno Opera, then ukafuta sehemu imeandikwa hapa application name na ukaweka jina la application yako ambayo wewe unahitaji. Sawa, so kama hivi mimi ndafuta, kama unaweza kuona ndafuta, nitaandika Gabizo Veo 3 and then nita click, nita open kama hivyo, nita generate, nitasubiri generate application yangu. Sasa na hapa application imeshaanza ishageneratiwa. Sasa ni namna gani ya kwenda kuitumia? So utakuja kwenye application yangu huku upande wa editor, then nita click neno start kwa ajili ya kuanza kutengeneza hizo video. So nita click start. So hapo kuna upload JPG and PNG. No, nita click hii alama ya mshale kwenda huku kushikilia. Mimi nataka ni describe maneno alafu ianze kufanya kazi. So nitakuja ku click hapo, nitakuja ku describe, nita paste prompt yangu. Nitakupa na prompt yangu ya mfano ambao nimetumia hapa. Uta paste prompt yako kama hivyo, and then chochote kile unachotaka ku describe, kuna unacho describe ni Veo 3 unaweza ku describe hapa. So itachukua muda kidogo hapa, nimeskip ili tusipoteze time. And then kama hivyo, tusubirie generate video yako. Mpaka hapo video itakuwa ishageneratiwa, ambao video nimeipa hii prompt yangu ya generate video. Video yenyewe ni hii hapa. Kama utakiona na click sehemu hapo hapa nikakuplayia uone. So kuna option nyingi, unaweza ku download video yako na kuplay. So na play kama hivi unaweza kuona video yetu tumeweza kutengeneza. Lakini ukigusa vidoti vitatu hapa utakutana na option ya kudownload, na video yenyewe ndo hii hapa ambayo tumetengeneza.